Katika huduma ya ART, kwa maana ya pale mwanamke anapokaa muda mrefu bila kuwa na mtoto, kwa maana ya ugumba wa mwanamke. Mwanamke anasemekana kuwa mgumba ni pale ambapo amekaa na mume wake kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja bila kuwa na ujauzito. Kwa hiyo huyu anaitwa mgumba baada ya kukaa katika ndoa au katika mahusiano kwa zaidi ya mwaka mmoja. Basi kama haujashika ujauzito, wewe unaitwa ni mgumba. Na vile vile kwa mwanaume, kama amekaa na mwanamke kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja bila kusababisha mimba na bila kuwa na uwezekano wa yeye kuitwa baba, basi huu unaitwa ugumba kwa mwanaume. Mwanaume anaitwa mgumba pale anapokuwa ameshindwa kuwa baba. The failure for the man to become a father is called male infertility. Sasa mwanamke anapokaa katika ndoa kwa muda wa mwaka mmoja au zaidi, au wanandoa wanapokaa katika ndoa kwa muda wa mwaka mmoja au zaidi bila kuwa na mtoto au bila kuwa na ujauzito katika kipindi hicho walichokaa pamoja, basi hawa wanaitwa ni wagumba. Na inapotokea kwamba wanaitwa ni wagumba, na wanachoshauriwa ni kwamba waende hospitali. Watakapokwenda hospitali watafanyiwa vipimo, na wakifanyiwa vipimo kubaini ni nani hasa mwenye tatizo ambalo linapelekea huu ugumba katika nyumba yao. Na inapotokea kwa mfano mwanamke ameambiwa kwamba ana tatizo kwa mfano, basi hilo tatizo litibiwe, na ikitokea kwamba tatizo lile limetibiwa lakini bado hashiki ujauzito, anatakiwa kurudi tena yeye na mume wake waende wakachunguzwe kujua ni nini kinachopelekea wasipate ujauzito. Na inapotokea kwamba wamepimwa kwa mfano wakakutwa kwamba pengine mwanamke mirija yake imeziba na wataalamu wametafuta namna ya kumsaidia lakini bado mirija ile ikaonekana imeziba, basi usipoteze muda, kwa sababu unapoendelea kupoteza muda kufikiri kwamba pengine kuna dawa ambayo unaweza kumeza au kunywa ikazibua ile mirija, inaweza ikakupotezea muda. Kwa hiyo kama mirija imeziba na imethibitika kwamba mirija yako imeziba ile ya uzazi, hakuna namna ambavyo unaweza kuifungua. Zaidi kama wataalamu wamejaribu kwa njia ya kisasa kufungua ile mirija na imeshindikana kufunguliwa, basi wewe hustahili kupoteza muda na kuendelea kupoteza muda, na badala yake unaangalia njia zingine kwa maana ya kufanya matibabu mengine. Na moja ya matibabu ambayo wewe unaweza kuyafanya, ikiwa kama mume wako yeye amepimwa na akakutwa yuko vizuri, basi wewe unaweza kufanya IUI katika ART. Kwa maana katika ART, the Artificial Reproductive Technology, mwanamke kama mirija imeziba hauwezi kufanya IUI. IUI haifanyiki kwa mwanamke ambaye mirija yake imeziba, kwa sababu kinachofanyika kwenye IUI ni kwamba dawa ile mbegu zile zinaingizwa kusogezwa kwenye yai ambalo limepevuka. Kama mirija imeziba, ina maana kwamba yai lile haliwezi kukutana na mbegu, so obvious. Kwa hiyo IUI haifanyiki kwa mwanamke ambaye mirija yake imeziba au mwanamke ambaye kuna uvimbe umeziba ile mirija ambayo wakati mwingine mbegu haiwezi kupenya kufikia kwenye mirija. Kama mwanamke ana shida ya mirija, basi huyu mwanamke hawezi kufanya IUI. Mwanamke ambaye mirija yake imeziba anaweza katika ART anaweza kufanya IVF ikiwa mume wake yuko vizuri. Mwanamke ambaye mirija yake imeziba na pengine kuna shida Kwa maana mbegu haiwezi kupita ikaenda ikakutana na yai kwenye mirija, basi mwanamke huyu anaweza kufanya IVF kama mume wake ni ana hali nzuri, kwa maana ya mbegu zake ziko vizuri.